Umeona leo lakini pia Tundaman amevuta jiko la pili. Umeiona Tundaman? Tundaman ameoa. Umeona?
Mimi sijaona. Ameoa.
Ameposti pale kwenye Instagram yake. Ameoa yule, amemuoa Chanuo yule.
Achaneni na vitu ambavyo sasa havina uhalisia. Yaani ameoa vipi? Tunda ana mke mmoja tu.
Pale
Hawezi. Yaani nisikilize mimi, hawezi. Hawezi.
hawezi kuwa mke wa pili.
Hawezi sababu hawezi.
Mke wake katoka naye mbali sana.
Yaani hawezi, ndio nimekwambia hawezi. Yaani hawezi, Tunda hawezi.
Wanaume sisi vigeugeu.
Yule hawezi.
Kaposti pale kabisa, alhamdulillah wa halali Chanuo, picha kavaa kanzu joo, Chanuo kavaa nini ile pale shera, ndoa pale nini.
Kwa sisi wazee wa kuzoom, wewe subiri tutakutana na video ya wimbo wake mpya, ndio utakutana nayo.
Kwa nini hawezi kuwa wakati dini inaruhusu Muislamu?
Hawezi, hawezi, hawezi. Dini inaruhusu, kipato hakiruhusu. Msio mnakimbilia swala tu la dini inaruhusu. Yaani unapoongeza mke na kipato pia kiwe kimekaa vizuri sababu ya kuhudumia huku na huku.
Kwa hiyo kipato cha Tunda hakiruhusu kuongeza mke.
Yaani kwa sasa kipato chake ni cha mke mmoja, na ndio maana anamudu na anaishi vizuri na maisha yake yanaenda vizuri, hajatubu, anaishi vizuri. Ikifikia hatua kipato kikaongezeka, ataongeza mke wa pili, ataongeza watatu, ataongeza wanne. Kuna watu hawajui maana kuongeza mke. Mafanikio yanapozidi unaweza ukaongeza mke kwa sababu unaweza kuwatimizia mahitaji yao.
Mahitaji yao.
Na pia uwe vizuri. Usikimbilie boost kwa sababu ya watu umewaongeza, na usimlaumu mtu. La sivyo watu watakusaidia. Ndio italeta shida. Ndio maana unaona mtu anapoamua kuongeza anajijua sasa niko vizuri, sio boost ya kutafuta pembeni, sijui nifanyeje, itakuletea shida. Jirani yako chumba cha pili atakusaidia, balozi pia atakusaidia, mwenyekiti pia atakusaidia, mjumbe atakusaidia, utasaidiwa mpaka na majirani, mpaka mafundi, ndio utashika adabu. Kwa hiyo yeye hajafikia huko. Hiyo nahisi kabisa huo ni wimbo anatengeneza amsha popo, itamsaidia. Kama sio wimbo, mimi sidhani ni wimbo, kwa sababu Tunda na mke wake wametoka mbali na anamheshimu, wanaheshimiana, wana familia nzuri. Mungu ambariki na endelee hivyo hivyo. Lakini hilo swala la
La Chanuo. Au kwa mfano wasanii kwa wasanii wanatuletea sanaa.
alipo. Chanuo ni mzuri, ni mwanadada mzuri, ana heshima, ana nidhamu, anajitambua, anajielewa. Alipitia changamoto mbili tatu na nini. Kwa hiyo na yeye anafanya kazi ya kuigiza na nini. Kwa hiyo au ni maigizo yanaendelea.
Ya, maigizo.
Tuendelee kutazama igizo linalofuata.
Bwana, shukrani sana. H baba baba baba.
Sasa nitaka nifanye hivi. Hiki kiatu
Ndio.
unaweza kwenda pale nani pa Konde Gang ukapeleka hiki kiatu pale.
Sala sala baba.
Asijui, yani wewe ndo watakiwa, yani sasa ndo ujue. Mimi hata unajua hiki kiatu kina baraka kubwa sana.
Ndio.
Nataka nikupe ukipeleke pale, umpe.
Kwa bombo club.
Yani arudie kupata baraka za Diamond Platnumz Simba, arudie kupata baraka za H Baba, arudie kupata baraka za yo. Sasa shika hiki kiatu vizuri. Naomba umpelekee.
Kwani baraka hana?
Sasa kama baraka zimepungua, si unamuongezea?
Kwa hiyo hakikivai kiatu akipata baraka.
We anarudi kama zamani.
Kama zamani akikivai kiatu.
Yani akiingiza tu mguu kama zamani. Yani yule ambaye unamjua yule. Nilimtoa H Baba, yani A E I O uno, ndio anarudi humo. Lakini ndio maana nimejitolea mimi kumpa baraka, nimempa baraka bana, baraka hizi hapo ziende kwa mdogo wangu, na pia muendelee kumsupport pia. Jamani, muendelee kumsupport Harmonize, msupport kazi zake, msupport goma lake jipya anaotaka kutoa. Anataka kutoa wimbo mpya.
Ndio.
Ndio ni wataarifu sasa, anataka kutoa wimbo mpya, umsupport tu jamani, ndugu yangu. Pia mkumbuke kuna wimbo wa taifa ambao ni Kompa, H Baba featuring Barnaba, ambao wimbo unafanya vizuri.
Kwenye platform zote goma lipo. Yaani nawaambia hivi, ndio goma pendwa la Wabongo, ndio goma pendwa ambalo linapepea sasa hivi. Niwaambie tu kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza mdogo wenu, kaka yenu, ndugu yenu Barnaba kafunikwa kwa mara ya kwanza kwenye goma la Kompa, kamezwa vibaya.
Kwa mara ya kwanza.
Unaona mjue H Baba?
Hata kwenye Salama si alifunikwa au
Kwa salama kafanya vizuri, Diamond ndiye kafanya vizuri. Sasa huku mimi nimemmeza moja kwa moja. Yaani alilia siku hiyo studio. Kalia, kaka anaandika verse huku analia. Nikamwambia unalilia nini? Eti verse yako kali sana na chorus. Nikamwambia Barnaba, tulia basi mdogo wangu. Kwa hiyo ni kwamba hajawahi najua kukutana na mavesi kama hayo. Kwa hiyo nimwambie tu mtu yote anayetaka kufanya kazi na H Baba sasa hivi, nishatoa tangazo rasmi kabisa. Chorus, mimi nikupigie chorus milioni 50.
milioni 50.
Yes. Verse moja milioni 50. Kwa hiyo nikipiga chorus na verse milioni 100.
Asi bora tu mtu afanye biashara kama anataka milioni 50.
Sasa muziki sasa hivi si biashara kubwa. Si watu wanatangaza sijui wana numbers wana nini? Waulize basi, mna numbers na nini? Mshawahi kumshirikisha H Baba? Au tafuta ngoma ambao msanii mkubwa akamshirikisha nani? H Baba. Mara mwisho ni ipi? Attitude ngoma yangu, si ndio? Kwa nini? Mimi sifanyagi collab ovyo. Ndio msanii mwenye gharama kubwa kuliko msanii yote. Ndio niwaambie leo. Si mlikuwa mjui?
Hata unampita Diamond kwa gharama.
Sijui yeye utaratibu wake, lakini mimi kufanya kazi na mimi. Siingia YouTube search. Nijitolea tu kwa wale madogo yaliyotokea Kigoma. Wadogo zangu, Nyagomani, mdogo wangu anafanya vizuri sana yule mdogo wangu. Mumsupport na dogo Zuu. Mimi ndo nili bless bana wadogo zangu watuondoke. Sikuomba chochote. Niliwa bless wadogo zangu. Lakini baada ya Kompa sasa hivi hawa wasanii wanaotaja namba zao, sijui wanataja namba, kuimba na H Baba, kwa sababu kuimba na H Baba kwanza ni ngumu. Ndo msanii pekee ambaye kwanza umpati ovyo, aimbi ovyo, umsikisikii sana. Sasa muda wa Kompa ndio umewashangaza watu. Kwa ukija sasa hivi kufanya kazi na H Baba, ukiona msanii kafanya kazi na mimi, ujue kafuata taratibu zote na amelipia. Chorus narudia. Nipo serious, milioni 50. Huna, usinisumbue. Verse 50, tukiunganisha 100.
Bas.
Umenisoma?
Ndio.
Umenielewa?
Nimekukocha.
Ndio msanii ghali sasa hivi kuliko msanii yoyote. Kwa hiyo wao wapambane na namba zao, mimi napambana na wewe kufanya kazi na H Baba ndo sehemu ngumu. Utafanya nao akina Wizkid, akina Davido, utafanya nao lakini sio H Baba. Unalijua hilo? Utafanya na Burna Boy. Yaani wewe utahangaika lakini sio H Baba. Na hata Burna Boy akihitaji collab na mimi pia bei yangu ni kubwa sana. Tena ndiye asiguse kabisa.
Bana boy. Shilingi ngapi?
Kwa yeye milioni 500 tu.
Milioni 500. Ah, hichi baba.
Serious.
Ah, Burna Boy ataji collab na wewe.
Akihitaji. Kuna kipindi alikuwa anahitaji.
Burna Boy.
Baada ya Attitude kutoka, wao walikuwa wanaongea na nani na Harmonize. Baada ya kusikia lile H baba baba, ile vocal inatoka, akasema nimependa huyu jamaa anaimba humo. Ama nilivyoongea naye nikamwambia mimi gharama yangu bana, mimi sijifichi. Nikamwambia wewe mwambie
Milioni 500.
500. Ana tusifanye kazi.
Bas.
Alafu sio masiara. Wewe utajua nakutania. Nenda ka search collab za H Baba. Ndio utanielewa. Alafu nakupa miaka yangu ya game na miaka 20.
Mbele.
Na miaka 20 nimefanya mziki. Ningekuwa na collab hata 50. Hazizidi 3. Kwa sababu gani? Gharama yangu ni kubwa. Wanipigia simu wasanii wanahangaika H Baba. Wengine mpaka sasa sijui anataka kulia, anaambia bana, mimi huruma sasa hivi sina, sitaki tena.
Huruma sio malezi.
Ndio maana Kompa sasa hivi linasumbua. Kila kona unaopita sasa hivi ni Kompa. La vida loca bonita come close to me Monica Lisa ushawakacha njoo ucheze na mimi turuke ruke na tucheze kitandani. Gari limewaka mambo yote hadharani, wasema niko makini kiuno mabega nkushike, Uwe laini unyumbulike chin chin kisha juni, yani unaimba kama unaongea. So yeah, la vida loca.
Mbona kama
We Zuchu anaimba.
mpaka na Zuchu anaimba kupiga kelele amani.
Zuchu anaimba. Wimbo ule tempo yake ndio nataka vile.
Ule wimbo ndo tempo yake nataka vile. Hata mimi kutana nao nitaenda huko huko. Lazima niende kule. Lakini sasa msanii anaimba Bongo Flava, anaimba Compass. Yeah. Hamna, wasikia mtu asikie vocal. La vida loca bonita come close to me Monica, ana enjoy yani. Ah bana, baba umeua. Ndio maana Barnaba akapotea mle. Ah, wewe vipi wewe? Balaa umo. Yaani kama Cawabe. Watu wanaposhindana Cawabe, wengine wanapotea humo humo ndani.
Bwana, shukrani sana H Baba.
Kiatu kipeleke hicho.
Hamna shida.
Tuheshimia kampe wewe bana H ama au nikipige tu mnada.
Tutakipeleka pale Konde Village pale.
Au nikakiuze tu Kariakoo kwa mwanangu pale.